Msimu huu wa mvua wa masika tumeshuhudia mvua nyingi sana kupindukia. Sijui mahali upo ama mahali unatazama video hii, una ushuhuda upi ambao unaweza tupatia kulingana na mvua masika ambayo inaendelea kunyesha, na hapo mbeleni imenyesha nyingi sana. Ukiangalia katika nchi za Arabia ama nchi za Kiarabu, Afrika Mashariki, Amerika Mashariki, kumekuwa na mvua na upepo mkali sana umeshuhudiwa, na kumekuwa na uharibifu wa mali kupindukia, watu wamekufa, mali nyingi zimeharibika kabisa. Njia, tuseme barabara nyingi zimebomoka, mvua yenyewe, mvua ya masika ya msimu huu imekuwa ya ajabu kabisa. Sasa kuna madhara mingi ambayo pengine mvua yenyewe imeleta, na ndiposa leo nimeamua katika darasa letu la leo nataka tuzungumzie yale bima ambayo yangekufidia kama ungekuwa umenunua bima hayo, ama ambayo unafaa ujue kuanzia leo ukiwa na jukumu uende ununue ndiposa ujilinde siku zijazo ama baadaye kama kutakuwa na madhara kama hayo ya mafuriko na mvua, ili uweze kulinda mali yako, kulinda makazi yako na kulinda yale ambayo pengine yanaweza kukuletea madhara katika maisha yako ya uchumi ama ya kibiashara. Karibu mwanachama wa kikundi chetu cha ulinzi wa mali na mambo ya kifedha. Karibu tena, na kama hujakuwa mmoja wetu hapa na kusii, chukua jukumu lako, subscribe ili ujiunge na kikundi chetu ama chama chetu cha ulinzi wa mali na mambo ya kifedha. Hapa tunazungumzia mambo mingi ya ulinzi wa mali na mambo ya kifedha, ndiposa tuwe walinzi ambao tunaweza kulinda mali yetu na tuendelee kuongeza mapato katika majukumu yetu hivi ya kupata mapato katika maisha yetu. Kwanza kabisa tukiangalia ni bima gani unafaa uchukue ili kujilinda ikiwa kutakuwa na mafuriko ama mvua nyingi kama masika tuliopata kupokea hivi majuzi, na pengine kuna nchi zingine ambayo pengine bado mvua nyingi inaendelea kunyesha. Bima ya kwanza ni bima ya fire insurance kwa kimombo. Bima hii itakulinda na uharibifu wa mali yako kama mali yako itaharibiwa na mvua ama mafuriko. Pia itakufidia kama pengine utakuwa na ile wakati wa kuhama, mahali ambapo utahamia utalipiwa ile kodi ya nyumba pale, kama bado unarudi ku nyumba yako ya kawaida ama kama bado unatengenezewa nyumba yako ya kawaida na bima, ama kama bado kuna hiyo shida ya mafuriko na maji, kama bado unangoja kutakuwa na hiyo consequential loss ama loss of rent ambayo utafidiwa na hiyo uharibifu wa mali ama kuharibika kwa nyumba. Bima ya pili ni bima ya matumizi ya matanga. Tushaipata wakati katika chaneli yetu tukazungumzia bima ya matumizi ya matanga kwa kikundi. Unaweza chukua jukumu lako pia utafute video hiyo ili ujue undani wake. Bima ya matumizi ya matanga ni inafidia pesa ya kwenda kutumika kwa matanga ikiwa pengine umekufa kutokana na hii mkasa ya mafuriko, bima itafidia watu wako ili wakuzike kwa njia ambayo inastahili. Bima ya tatu ni personal accident ama ukipenda ajali bima binafsi. Unapata kuwa pengine katika harakati ya mafuriko unaweza umia, unaweza umizwa na maji, unaweza umia katika kwa gari lako, vitu kama hiyo. So ukipata kuumia, ajali bima binafsi itakulipia matumizi ya hospitali kwa kiwango cha 10% na utapata pia kufidiwa 100% kama utakuwa umeumia kabisa, hiyo ni permanent disable, ama ukifa watu wako watafidiwa 100%. Sasa bima ya ajali bima binafsi na kwa kimombo ukipenda personal accident itakufidia. Na unapata kuwa personal accident ni bei yake ni rahisi, mtu yote anaweza nunua hiyo bima. Ukiangalia kama pesa ya Kenya, Kenya shillings, bei ya chini kabisa, ada ya chini kabisa ya ajali bima binafsi unaweza pata kwa shilingi 1,200 na kuendelea kulingana na uwezo wako. Bima ya nne ni Motor Comprehensive.
Tulishazungumzia bima ya Motor Comprehensive katika channel hii. Ukipata jukumu lako pia unaweza tafuta hiyo video uendelee kujifunza mengi, lakini hii italinda gari lako. Unapata, nadhani ushashuhudia katika hii harakati ya mafuriko, gari nyingi zimebebwa na maji, zingine zimesomba zikapotea katika bahari, ama zingine zikapotelea kabisa, haiwezi patikana na gari yenyewe pengine iweze kutumika tena. Sasa bima itafidia gari lingine kama ulikuwa umenunua bima ya comprehensive. Lingine ni bima ya third party only, kama pengine watu watakuwa wameumia katika gari lako kutokana na mafuriko. Gari imesombwa na maji na watu walikuwa pale ndani wameumia ama wamekufa. Sasa bima ya third party only itafidia watu ama wale watu wa jamii yao watafidiwa, na itakuwezesha kama wewe ndio ulikuwa mwenye hiyo gari, itakuwa imekutoa katika ile madai ama hasara ambayo pengine unaweza pata kutokana na madai ya madhara ya wale wahusika watatu. Ya sita ni credit insurance. Inafidia chama ama inafidia banki ama sacco ama kampuni yote ambayo ama kikundi chochote ambayo kinafanya biashara ya kukopesha watu. Ikiwa yule ambaye mlimkopesha pesa amekufa ama amepata ajali na kuwa permanent disabled, yani ameumia kana kwamba hawezi rudi kufanya kazi yake ya kawaida. Sasa kama alikuwa amechukua mkopo kwenu pale, kama mlikuwa mmemchukulia bima ya credit insurance, inamaanisha bima ile italipa ile deni yake iliyobaki na mtakuwa na wasiwasi wote ya kupoteza mali hapo. Sasa mkiwa katika chama, sana sana wenye wako katika chama, mnaweza tafuta jukumu lenyu, mnitafute ama mtafute agent yote wenye bima waelezee kuhusu credit insurance. Bima ya saba ni life insurance ama bima ya maisha. Na katika bima ya maisha inalinda mfuko ama mapato ya ule ambaye analinda jamii kama baba na mama. Sasa tuseme kama pengine kwa bahati mbaya afe katika hii mafuriko, kampuni ya bima itafidia ile familia for sum assured ya kulingana na bima ambayo alichukua, ama kama ni bima ya masomo, karo ya shule, mtoto atafundishwa ama atalipiwa karo ya shule ikiwa mzazi wake atakuwa ama atakuwepo ama hatakuwepo. Sasa inamaanisha kama ulichukua bima ya life insurance na umekufa katika ile harakati ya kubebwa na mafuriko, familia yako haitakuwa na wasiwasi yote. Kama ulichukulia mtoto wako bima ya masomo, pia vile vile mtoto wako atasoma bila wasiwasi yote. Pia katika chini ya bima ya maisha, yani life insurance, kuna bima ingine inaitwa whole life, ambapo umekufa katika mafuriko ama ajali ya mafuriko, familia yako italipwa ile pesa ambayo pengine watapata kujukumika kifedha kama wewe hautakuwa. Ya nane ni medical insurance, bima ya mahitaji ya huduma ya afya. Tuseme kwa mfano, unapata kwamba katika hali ya mafuriko, mvua ikinyesha, watu wanakuwa wagonjwa, ugonjwa zinakuwa mingi kama kipindupindu, malaria, bilharzia. Unaona sasa ukigonjeka katika ile harakati utakuwa na wasiwasi yote kuwa pengine una pesa ya kupata matibabu. Sasa bima ya medical cover ukiwa nayo utasaidika, utaenda hospitali kama ni inpatient ama outpatient, utatibiwa na kurudi nyumbani ama kurudi kuendelea na maisha yako ya kawaida. Na pia wakati huu ningependa pia kuelezea hapa, najua pengine tutapata wakati wa kuwa na darasa la kuelezea bima ya mahitaji ya afya inaitwa medical insurance, kwa kiwango cha chini inaitwa micro medical. Imekuja bei rahisi, unapata unaweza lipa hata shilingi 4,500, 12,000, 7,000 na unalinda familia yako yote nzima kwa mahitaji ya bima ya afya. Sasa ukiwa pengine unaweza kuwa unataka kujua mengi, nitaweka anwani yangu hapo katika description box hapo chini, unitafute ili pengine nikueleze ni vipi unaweza pata hiyo bima ya chini ya micro health insurance. Ama pengine unaweza tafuta agent wote wa bima hapo nje, ama insurance broker, ama uende kwa underwriter wote ambaye anauza micro insurance akuelezee ili upate kunufaika na hii bima ya afya. Ya mwisho na la tisa ni bima ya wafugaji ama livestock ama bima ya ukulima, yani agricultural insurance. Pengine kama ulikuwa unatazama habari katika mitandao ya kijamii ama televisheni ama ukisikiza habari katika redio, Wakulima wengi wamepoteza sana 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 wakulima ambao wanafuga kuku, wenye wanafuga ng'ombe, wenye wamepanda kama mchele, ngano, miwa, wengi wamepoteza sana katika hii harakati ya mafuriko na hii mvua ambayo imenyesha mingi. Sasa kama wangekuwa wako na bima ya livestock ama agriculture, watakuwa katika nafasi nzuri ya kufidia na watapunguza ile hasara pengine ambao walikuwa wanatarajia. Na kama hawako wamejipanga, na sasa inastahili kutokana na darasa letu la leo, inafaa ujue ukiwa na ng'ombe yako ya maziwa ya grade, pengine ng'ombe yenyewe ina thamani ya shilingi kama 500,000 ama 250,000. Chukua bima. Iwapo pengine ng'ombe mwenyewe atakufa kutokana na ugonjwa, ataibiwa, atachomeka ama atabebwa na mafuriko, utafidiwa na utapata pesa ya kununua ng'ombe mwingine na kuendelea kujikimu na kupata faida katika ule ng'ombe. Ama pengine uko na kuku. Nimeona katika mtandao wa kijamii kulikuwa na habari kwamba mtu alikuwa na karibu na kuku 1,000. Hii kuku ya nyama inaitwa broiler. Maji iliingia ikafika mpaka kwa paa, ilienda na kuku wote. Hiyo ni hasara kubwa sana alipata. Na kama pengine alingekuwa na bima ya livestock insurance angefidiwa. Na sasa kama hana, nadhani pengine akipata jukumu la kuona video hii, ama kama unamjua mtu yeyote ambaye anafanya ukulima wa kuku, ufugaji wa kuku ama ukulima wa ngano, mchele, mtumie hii video ili apate kunufaika na ujuzi wa kutafuta kujilinda katika pengine hasara ambayo inaweza tokea wakati wa mafuriko. Na unapata kuwa pia katika area ya Lake Victoria, yani ziwa la Victoria, unapata kumekuwa na mvua nyingi ambapo pengine maji imerudi nyuma ikaingia katika nyumba za watu, imeharibu vitu nyingi sana. Sasa tuseme kitu kama kile kikifanyika pia, bima ya fire insurance ama ya livestock, kama pengine itaumiza wanyama wako, bima inafidia. Na kitu ambapo pengine watu wengi hawajajua ni kwamba watu huwa hawana ufahamu, watu wengi hawana ufahamu. Ndio kwa sababu kama sisi walinzi wa mali na mambo ya kifedha tumejitoa mhanga ili tufundishe watu wapate kufahamika ujuzi wa kuwekeza. Ujuzi wa kuwekeza sio tu kupata faida. Lazima pia ujue na uwe na ujuzi wa kulinda ile uwekezaji ambao umeweka. Ndio kwa sababu tuko hapa. Sasa kama hujakuwa mmoja wetu, fanya hima, subscribe, jiunge nasi, tuendelee kujifunza. Tunaenda kupeana mafunzo mengi hapa ambayo pengine inaenda kunufaisha watu wengi. Sasa weka papa hapa, tukutane papa hapa tena, tujifunze mengi kuhusu ulinzi wa mali na mambo ya kifedha.